Julai mosi hii leo rasmi dirisha la usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wanaume, lakini pia Championship, First League pamoja na ligi ya wanawake limefunguliwa rasmi, na tunakwenda kushuhudia zile sajili za timu hizi kuelekea msimu unaokuja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hasa hasa. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia matangazo haya ya hizi mechi ambazo zikiwa live, kuna wale ambao walikuwa wanatamani sana ama walikuwa wanafurahi sana kusikia simulizi ya moja kati ya watangazaji pendwa hapa kwetu Tanzania, Baraka Addison Mpenja, ambaye alikuwa anawakosha wengi sana. Na hii leo nimepata bahati ya kupiga naye story kuhusiana na ambacho hivi sasa kinaendelea. Ni wakati wa usajili tunakumbuka, lakini pia wachezaji hivi sasa wapo likizo, wanakula bata, naye ataniambia hivi sasa yupo likizo anakula bata kuelekea msimu mpya kwenda kuwafurahisha wale wote ambao wanafuatilia burudani ya kabumbu hapa kwetu nchini Tanzania. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi naitwa mtaalamu Jade Ziza Ali Shentembo, niite Jadu. Tunathaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa katika nchi yetu ya Tanzania, bila kuwasahau K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukitaka ulinzi wa binafsi kama bodyguard, wasiliana nao utapata ulinzi wa uhakika, bila kuwasahau NBC, wadhamini wakuu wa ligi yetu hapa nchini Tanzania. Na Baraka Addison Mpenja niko naye hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam bwana, vipi?
Kwema?
Niko vizuri alhamdulillah.
Uko vizuri? Nimeona wachezaji wengi kwa upande wa Young Africans, Simba wapo likizo hivi sasa wanakula bata. Bila shaka naye hivi sasa upo likizo unakula bata kuelekea msimu unaokuja, maana ndio mtangazaji ambaye unatangaza mechi nyingi za soka hapa nchini kwetu Tanzania.
Ni tamam, niko likizo hivi sasa na mimi nafurahia kidogo maisha baada ya safari ndefu ya ligi kuu ya NBC, mashindano mengine kama kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya kazi ndefu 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 ndefu, inatakiwa sasa upate muda wa kupumzika, kuweka akili sawa na kusahau sahau kidogo haya mambo ya kazi ya kutangaza mpira, kwa sababu ni shughuli ndefu na ni ngumu pia. Kwa hiyo lazima refresh akili ili msimu mpya unavoanza unakuwa uko timamu na una nguvu mpya kwa ajili ya kukimbizana sasa na zile kelele kwenye matangazo moja kwa moja kutoka viwanja mbalimbali.
Msimu umetamatika, tugusie kidogo, ulikuwa ni msimu wa aina gani kwake Baraka Addison Mpenja kulinganisha na misimu mingine ambayo alikuwa anaunguruma pale
Ulikuwa msimu mzuri na nilipata kutangaza mechi nyingi, ingawa sio nyingi sana kama ambavyo ilikuwa huko nyuma. Sasa hivi tumekuwa ni wengi Azam Media Limited, na watangazaji wengi wenye vipaji vizuri, wana maarifa makubwa, wana ujanja ujanja mwingi. Unajua ni muda sasa umepita toka nimeanza kufanya hii kazi, almost tunakwenda miaka 10 mfululizo bila kupumzika. Sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda, watu wengine wanakuja, wanakuja na nguvu mpya, naambia basi wapewe na wenyewe nafasi, kwa sababu tulipewa nafasi miaka ile. Watu wakasema bwana hawa bado ni wadogo bwana, bwana huyu bwana tunamwamini vipi? Lakini kuna watu wakachukua uamuzi mgumu kwamba mpe, kama akipewa nafasi atakuwa. Wewe umekuwa ni mkubwa kwa sababu ulipewa nafasi. Kwa hiyo tulipewa nafasi tukaonesha uwezo wetu na tunaendelea kuonesha uwezo, na wengine wamekuja wanakuja vijana wanafanya kazi maridadi na mimi nafurahi.
na bado yaliyomo yamo.
Lakini ulikuwa ni msimu mzuri, na katika mechi ambazo nilitangaza mambo yalikuwa murua sana, na nilikuwa nafurahia ushindani wa timu kwa ujumla, wachezaji mmoja mmoja. Ilikuwa ni battle ambayo inavutia sana na kuifanya ligi yetu iwe bora na izidi kuwavutia watu wengi. So naweza nikakiri kwamba ulikuwa ni msimu ambao umetupa burudani kubwa sana ya kandanda.
Unaweza ukasema ni msimu ambao pia ulitumia energy nyingi zaidi kuliko misimu iliyopita.
Hapana, ulikuwa ni msimu ambao sikutumia energy kubwa. Ulikuwa ni msimu tu ambao una burudani. Siku ambao nilikuwa napata mechi za kutangaza, nilikuwa na enjoy kutangaza kwa sababu siku hizi bwana vijana wanapiga boli sana, kandanda murua inatembea. Kwa hiyo watu kikaa uwanjani una enjoy kutangaza. Unajua hakuna kitu kizuri kwa mtangazaji kama kutangaza beautiful match, ile sex football. Watu wanacheza mpira kwenye njia.
Unaona chenga, una daris, pasi zile visu zinapigwa.
Pigwa moja moja
Yaani watu wanacheza mpira kiasi kwamba timu moja inaweza kagonga pasi 10 na 12, 17, 15, unataja tu na basi mambo yanakuwa murua sana. Kwa hiyo sikutumia energy, ila nilifanya kazi yangu kwa ufanisi na wanaofuatilia wenyewe walifurahi, wakaona nimefanya vizuri. Wenyewe walifurahi.
wenyewe. Lakini si unaona?
Sasa mimi kujijaji kama nimefanya vizuri ni ngumu, lakini
Lakini ambao anasema unaona inabidi pia ukubali.
mimi naona wao wanasema kwamba bwana da umetangaza vizuri na unatufurahisha. Na mimi namshukuru Mungu kama waja wake wanafurahi kwa kile ambacho ameniruzuku niwafanyie, basi nasema alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Basi na mimi sijakosea wakati wa kusema moja kati ya watangazaji pendwa. Baraka, tugusie hili. Msimu, amini dirisha la usajili rasmi sasa lipo wazi. Timu zinaruhusiwa kufanya usajili wa wachezaji ambao wanawahitaji. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna zile thank you nyingi sana tumezishuhudia. Kuna vyuma vingi vimeondoka. Nyuma zaidi tuliona kina Bernard Morrison wamepewa thank you, kina Roger Scola kwa upande wa Azam, huku Simba kina Erasto Edward Nyoni. Lakini hii leo tumeona thank you ya mchezaji Ismail Sawadogo. Imetoka muda si mrefu sana, imetoka thank you yake. Nataka pia kusikia kutoka kwako. Ismail Sawadogo katika msimu ambao umetangaza ama katika msimu ambao umefanya kazi, unaweza kumzungumziaje Ismail Sawadogo?
Ismail Sawadogo, of course nafikiri ni thank you ambayo watu wengi wameisubiri sana. Amekuwa na bahati mbaya Ismail Sawadogo. Ukifuatilia mijadala na maoni ya wanasimba wengi, bwana Sawadogo vipi? Sio kwamba vipi atabaki, yani kama wanaona inachelewa. Ni mtu ambaye amekuwa na wakati mgumu toka amejiunga na Simba. Alicheza kidogo akapata majeraha, akarejea tena akapata majeraha, lakini alikotoka pia hakuwa uwanjani muda mrefu. Kwa hiyo kilichobaki tu ni kwamba ukimtazama Sawadogo hivi, boli ipo, ana kitu tofauti na matarajio ya wengi, lakini muda ukawa unakwenda na yeye game time ikawa hakuna, kiasi kwamba paka wana Simba wenyewe wakamkatia tamaa, wanaona kama ajiondokee tu, hawamtaki tena, na wakawa wanatoa wakati mwingine mfano wake kama kuwashambulia viongozi. Timu haisajili wachezaji wazuri bwana, viongozi wanatuangusha, wanamleta Sawadogo. Kwani umeelewa? Ndo hii sio Simba ya kucheza Sawadogo, umeelewa? Ikawa ni kama mtu ambaye hana hadhi ya kucheza Simba. Lakini kwa profile yake kuitazama na mambo aliyoyafanya, alikuwa ana deserve kucheza timu kubwa kama Simba. Ila kwenye football kuna moments nzuri, kuna moments mbaya. Haijawa wakati wake mzuri Simba, na ndo maana thank you yake imepata comments nyingi ndani ya muda mfupi. Hapo sawa sawa, uamuzi sahihi. Na yeye hata yeye angekuwa anasoma na elewa Kiswahili, pengine inaweza ikawa imemuumiza kwamba hajafanya kile ambacho alikuwa anataka. Yeye mchezaji ukimtazama kipaji kipo. Sasa wakati mwingine kwenye football unaweza kuwa una kipaji mambo yakakataa. Tumeona hata wachezaji wakubwa wanatoka sehemu moja wanakwenda sehemu nyingine wanashindwa kufanya vizuri. Watu wanasema imekuwaje? Hii ndio football. Sawadogo ni mchezaji mzuri, lakini Simba imemkataa, na wakati umemkataa Simba, so thank you yake nafikiri imekuja wakati sahihi. Simba watatafuta mchezaji mwingine, lakini kwangu mimi hakuwa mchezaji mbaya, ingawa hakufanya vizuri katika nyakati chache ambazo alipewa, kwa sababu alikuwa hapati nafasi. Kila akiipata nafasi haperform kwa matarajio ya watu wengi, na ndio maana wana Simba wakaambia bwana huyu bwana bora aondoke tu. Lakini mchezaji mzuri, pengine huko atakako kwenda akijipanga vizuri, akipata nafasi anaweza akafanya vitu, labda akarudi tena Simba.
Kuna mechi ile ambayo alicheza kama dakika 20 tu hivi akatoka. Nadhani pia ilichangia sana watu kuraise maneno, bwana vipi huyu?
Nafikiri ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji, uwanja wa Jamhuri Dodoma. Alicheza dakika chache na hakuperform vizuri. Kwa hiyo ikazidi
Kuzua minong'ono.
kuzua mjadala na minong'ono kwamba sasa huyu bwana mbona namna hii. Na hiyo mechi alianza hakufanya vizuri, watu wakaona bwana huyu sio mchezaji mzuri nini na nini, na inakuwa ni kama sumu, atasema mwingine itakwenda itakwenda, na mwisho wa siku safari yake imefika, wamemuaga kwa neno lao maarufu la thank you.
Nafikiri anakwenda kuanza maisha mengine, na football ni mzunguko, labda kuna siku anaweza karudi Simba na akaja hapa kufuta ile mitazamo kwamba yeye ni wa mchongo, lakini he is good midfielder ukimwangalia, na mguu wake wa kushoto, passing yake ni nzuri, sema tu ndo game time na majeraha yamemfanya aonekane mchezaji kimeo, lakini siamini kama ni mchezaji mbaya.
Karibia Tanzania. Akawa prove wrong. Hapo awali Baraka nilitoa mfano, nikamtolea mfano mtu kama Bernard Morrison amepewa thank you. Pale Azam Roger Scola, mkongwe yule captain Bruce Amros Kangwa, Simba kuna Erasto Edward Nyoni, Mkude pia tumemwona akapewa thank you. Ni kama vyuma vimepewa thank you. Na tunaingia msimu mwingine unaofuata. Kuondoka kwa vyuma hii inamaanisha kwamba kwa upande wangu inamaanisha kwamba kuna vyuma vingine vipya vinakuja katika hizi timu. Wewe kwa upande wako unaona ni msimu unaokuja wa namna gani kwa vyuma ambavyo vitakuja katika kureplace vyuma vilivyoondoka katika hizi timu zetu?
Ni sahihi, vimeondoka vyuma,
Kabisa.
lakini vyuma vingine vinavyokuja una uhakika?
Ipo minong'ono shekhe.
Usajili ni kama mchezo wa kamari, unajua. Wako wachezaji walitoka huko ni vyuma kama unavyoeleza, ni sahihi, lakini walivyokuja mambo yakadoda, wakashindwa kufanya vizuri na kila mtu anajiuliza imekuwaje. Lakini kuna wengine wanaweza wakaja kama sio vyuma, ila kuna watu wamemscout wakaona huyu bwana hatari, ila ana kitu na atafika mbali.
Ana kitu.
Akaja, watu wasishituke bwana kwamba nani bwana amekuja hivi, kweli mchezaji yupo, akaja kufanya balaa kubwa. Mfano rahisi ni namna alivyokuja hata Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Simba. Si watu wengi walikuwa nahisi ni mchezaji hatari kwa kiwango hicho. Alikuja tu katambulishwa Simba Day na watu, mwamba Lusaka sijui nini na nini, fundi nyota wa kimataifa, anacheza timu ya taifa Zambia, Chipolopolo, ni hatari, anajua babu, lakini kweli alivyoanza watu bwana hatari, alivyoanza Sasa hivi ukimwambia mtu yoyote miongoni mwa wachezaji bora kabisa pengine kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania wa kigeni, huwezi ukawacha kumtaja mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Sahihi.
Moses Phiri, sio? Alikuja kama sijui mtu mchezaji wa kawaida tu. Maisha kaendelea, amekuja sema msajili mtu kutoka Zambia Moses Phiri. Kweli eh? Anajua. Alivyokuja kucheza watu, bwana huyu mtu. Havi bwana.
Saluti kabisa.
Fiston Kalala Mayele amekujaje Tanzania? Kuna mtu alishtuka.
Kirahisi rahisi.
Kaja yani airport hamna kumpokea, yuko mwenyewe tu. Na begi lake akampokea, akasaini, watu bwana huyu anaitwa Mayele. Ndio yupi? Wengine ndio yupi? Alikuwa anacheza Vita. Aliwahi kuja hapa na timu ya taifa sio ya Kongo. Striker kweli? Leo hii one of the best and top strikers kwenye NBC Premier League. Na sio NBC Premier League, ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima. Yule pale mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Au bwana?
Sahihi.
Lakini kuna wachezaji walikuja hapa
Pamoja na majina yao.
airport hakuna kwa kukanyaga. Watu wazungu hamna, kila wakisubiri boli haiji, watu hamna mipango. Kwa kuna watu wamekuja kwa kishindo, mfano Mike Sarpong. Unamkumbuka eh?
Nakumbuka vizuri.
Kuja kwa kishindo, watu wakasema striker la boli. Kilichotokea ni story ambayo watu wengi hawapendi kuisikia. Kuna watu walikuja kina Yipe hapa, watu wakiwa na matarajio makubwa watafanya balaa. Kilichotokea imebaki kuwa story mbaya zaidi eh? Kwa hiyo usajili ni kama gambling, kamari. Unaweza ukatoa chuma ukashusha chuma kikawa mpini. Si umeelewa eh?
Sahihi.
Lakini ukashusha chuma kawa chuma kweli.
Kweli.
Kwa majina yanayotajwa, of course ni wachezaji wazuri huko walipo. Wakija Tanzania kuperform na kufanikiwa ni jambo lingine. Unaweza ukatoka huko mchezaji mzuri ukaja hapa ukastruggle kuchukua mazingira na kwenda nayo vizuri. Kwa mfano mzuri labda Stephane Aziz Ki alivyokuwa anacheza ASEC Mimosa ya Ivory Coast. Brother, mimi nilikaa na mchezaji mmoja alikuwa anacheza Interclub ya Angola. Anakwambia walikwenda kucheza, kwanza walikuja ASEC Angola kucheza Champions League.
Au bwana eh? Hiyo timu Stephane Aziz Ki ndo alikuwa free role player. Anakwambia ninyi wa Tanzania hamjaona hata robo ya kiwango cha Aziz Ki. Vile anavyocheza hata robo ya kiwango chake hamjaweza. Akamwambia yule mtu ni hatari mno. Akamwambia anajua boli yule, akiwa tupelekesha wale mate yaliisha mdomoni, ukitema yanaishia hapa. Walitupelekea wakatupiga hizi chuma tatu. Walivyokuja tuna ile half time tunaenda kule vyumbani, kocha amekuja bila shati, kavua shati. Sasa tunafanyaje? Tukapelekewa moto. Kuna mtoto mmoja ndo akaenda nafikiri Spain, Azizi ndo akaja huku. Kwa ubora aliokuwa nao Stephane Aziz Ki, wale waliomuona akicheza ASEC wanaamini kwamba bado haja adapt vizuri mazingira ya Tanzania, but ni bonge la, ni mtu hatari mno kuliko vile unavyofikiria. Huyu anayesema ni mchezaji ambaye wamecheza wote Champions League, timu tofauti, Angola dhidi ya Ivory Coast. Simeelewa eh? So kuna mwingine ana adapt taratibu taratibu, atakuja atafanya balaa baadaye, baada ya msimu mmoja unaofuata ndio ubora wake mnauona. So mna execute the best kutoka kwa mtu baada ya kupita msimu. Mwingine anakuja na kuclick. Kwa mfano Djigui Diarra kaja siku ya kwanza watu huyu goalkeeper huyu. Simeelewa eh? One of the best goalkeeper Africa. Best goalkeepers in Africa. Yuko Djigui Diarra. Toka siku ya kwanza amedaka, wana Yanga wamesajili kipa. Kwanza goalkeeper timu ya taifa ya Mali. Mali anaweza kuwa Nyanda tu labda alivyocheza siku ya kwanza watu wameshika bwana yule Nyanda yumo. Mpaka leo sio miongoni mwa magolikipa bora mno kwa kucheza ligi ya Tanzania hasa wa kigeni. Kwa hiyo kuna muda kwenye usajili unaweza ukaleta mchezaji alikuwa ni mzuri huko akaja akaflop hapa, akamchukua muda kuzoea. Ndio anamkuta Ismail Sawadogo huko alikotoka ni wanakushangaa kama eti ameshindwa kucheza. Wanaomjua ambaye bana yule. Inawezekana ingekuwa msimu huu ameshindwa, msimu unaokuja labda angefanya vizuri zaidi. Lakini yupo akukusubiri. Yaani hawa Simba na Yanga wakusubiri wewe
Unakuwa mdogo mdogo.
unajipanga, hiyo haiwezekani. Wataanza kelele, afai afai. Umeona bwana?
It's true.
Sisi kwetu kumsubiri mtu ni mtihani. Wenzetu wanaweza, lakini sisi mtu anakusubiri nani? Na hivi wanavyochekana mtu anaona hii noma hii. Kwa sababu mfano mbao unakuwa mchezaji wenu ambayo anashindwa kuperform vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwenye huu usajili ambao unaokuja, na waomba viongozi wa timu zote watuletee wachezaji wazuri ili wengine waje kuleta ubora zaidi ya wale ambao tumeona wanawaga. Mtu kama Jonas Gerard Mkude bado ni miongoni mwa holding midfielders wazuri sana wa nchi hii. Ana uwezo mkubwa. Bernard Morrison, mimi I declare hakuna mchezaji anayecheza kwa style ya Bernard Morrison katika nchi ya Tanzania. Wote wechukua wachezaji wote tunaowajua nchi hii, hakuna mchezaji hata mmoja anacheza kwa style ya Bernard Morrison. Yuko peke yake, ni mtu ambaye anaweza akacheza wide, akacut in na kutafuta box tena na wafuata walinzi, akutafuta penalty area. Ni wachezaji wachache wenye huo uwezo. Anaweza, anapiga chenga, anajua kudribble, umeelewa, anajua kushoot, yani ni mtu ambaye package.
Ni full package.
Yani yule ndo maana alivyokuwa Simba Sports, anaweza katoka bench akiingia kila kitu kinabadilika. Hata Yanga nafasi alikuwa akitoka nje akiingia, unaona kabisa timu imebadilika na anakwenda kufanya vitu vikubwa. Umeelewa? Lakini pamoja na ubora wake na yeye ana mambo yake na ndo binadamu tuko hivyo. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Unapomtoa tunahitaji upate quality inayokaribiana au inaozidi pale. Kwa hiyo tunataka tuone wananchi wakishusha mashine za kutosha. Mnyama mzee wa thank you anashusha mashine, Azam anashusha mashine, Mtibwa anashusha mashine, ili msimu ujao tunakuwa na balance ya timu ambazo zina wachezaji bora na sisi tunapata raha kutangaza, tunasema ama kweli hii ndio NBC Premier League ambayo tunahitaji kuitangaza.
Umesahau kusema na Singida Fountain Gate washushe mashine.
Na Singida Fountain Gate washushe mashine za kutosha. Usajili mzuri, wachezaji wazuri ndio unaofanya ligi na kuwa bora na kila mtu ana enjoy. Tunataka wachezaji wenye kiwango kizuri wanaotangazika, wanaoburudisha watu ili ligi yetu endelee kuwa maridadi.
Na bila kusahau kwamba ndo wawakilishi wa nchi hawa wanne. Kwenye ni sahihi.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Kwenye msimu uliopita ama pia hata msimu unaokuja, wapo wachezaji ambao wamefanya vizuri sana, lakini pia kuna wale wachezaji ambao ukikaa hivi ukitangaza unaona yes, hivi mwenyewe na enjoy. Wapo wengi najua. Lakini hapo ulitoa mfano wewe mwenyewe ukasema katika Wachezaji wa kigeni ambao wanafanya vizuri zaidi, huwezi kuacha kumtaja mtu fulani. Nataka pia kusikia kutoka kwako sasa. Katika msimu uliopita huu, wachezaji gani ambao wewe ulikuwa una enjoy sana? Shekhe, ukikaa pale bwana, unasema huyu mwamba anamkubali zaidi.
Wangapi unataka?
Wewe
Sasa wako wengi, wewe taja, nipe idadi.
basi nipe angalau watatu au wawili.
Watatu wachache sana shekhe, watatu wachache sana.
Sasa kutokana na muda shekhe.
Watano, nakupa watano.
Sawa.
Namba 5, mtu ambaye mimi nilikuwa nafurahi sana nikifanya kazi yangu kumtangaza, alikuwa ni mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki, Master Key Magician.
Master Key.
I like the way how he plays football.
Ana balaa huyo.
I like the way how he plays football. Nimeweka na Kiingereza kidogo ili na yeye asikie kwamba namkubali.
Ungenge. Umeweka na ungenge.
I like him. Kwanza ile staili yake ya kukunja bukta, huwa anasema ukimwona mchezaji anakunja bukta kama Stephane Aziz Ki ana balaa huyo, anajua boli. Ni miongoni mwa attacking midfield ama washambuliaji, viungo washambuliaji wazuri sana. Kwa hiyo ukimtangaza yule unapata raha. Hata mimi kutaja jina lake Stephane Aziz Ki, Master Key Magician, yani kuna raha yake ile Stefan, yani Stefan, hapo nakuta chuma kimechongwa hivi, Nyanda Aish Manula anajaribu kwenda.
Master Key. Na hapo lazima unyanyuke kidogo Stefano.
Hatari sana Stefan, jina tamu, navutia mwenyewe, anacheza mpira vizuri, ingawa kuna muda alikuwa hachezi kwa kiwango ambacho wengi walikuwa wanataka. Mchezaji mzuri, lakini kuna muda alikuwa anacheza kama anapoteza sana mipira, anapoteza sana pasi, watu wanalaumu, lakini quality na moments nzuri alizozifanya ilikuwa ni kitu superb sana. Nakumbuka alifunga free kick bora sana dhidi ya Aishi Manula, ile sare ya 1-1, ile mechi ya mzunguko wa kwanza msimu uliopita, wanatoka 1-1. Ilikuwa one of the best free kick baada ya Augustine Okra, na alipewa thank you bwana Okra.
Mapema sana.
Mapema sana, mapema. Kwa hiyo hiyo namba 5.
Pana namba 4.
Namba 4 huwa napenda sana kumtangaza Henock Inonga Baka Varane. Beki wa mpira huyo. Unajua Henock Inonga Baka Varane namna ana makogo, sifa, mbwembwe, pasi zile na switch uwanja nini, makogo nini, ana na vitu vingi vina Henock Inonga Baka Varane. Yaani na Henock Inonga Baka Varane ila anachia ile, yani vitu vitamu vile.
Anafanya nini pale?
Henock Inonga Baka ilikuwa nafurahia sana. Kwa hiyo nikimtangaza na enjoy. Lakini mchezaji namba 3 ni Big Brain Defender, BBD, Dickson Nixon Clement Job.
Mangapi au shekhe? Dickson, Nixon, Clement, Job.
Nixon Clement Job. Mimi huwa napenda kumuita Big Brain Defender. Short magical brain. Ni mfupi kwa kimo kama alivyokuwa akina Gwiji, akina George Masatu. But brain inafanya kazi kubwa. Good timing. Anajua kutako, anajua kukaa kwenye position. Ni maestro defender. Yani ukisikia Dickson Job, BBD, Big Brain Defender. Wananchi wanashangilia tu. Job, BBD inapigwa wa. Bwana, watatu huyo.
Anapiga tackling zile unasema yes.
Au vipi bwana?
Tunaenda juu shekhe.
Tunakwenda wanne.
Tumetoka namba 5 tukaja 3, tunaenda 2.
Tatu tunaenda mbili, namba mbili, namba mbili.
Sasa tumetoka 5 4 3 tunaenda 2.
Ni kweli. Kweli nimepotea.
Tunazidi kwenda kwenye vyuma shekhe.
Kweli nazeeka, kweli nazeeka, nimekubali. Tunaenda namba 2. Namba 2 ni Fiston Kalala Mayele. Ball striker ni hatari yule mwanaume. Napenda sana kutangaza, hata huwa nikikutana naye mwambia bwana ukifunga nafurahi. Ta ta pa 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 Mayele ta ta tumewapiga, ta ta tumewapiga, ta ta tumewadonoa.
Tunawadonoa.
Siki siki siki, anatetema kama generator. Fiston Kalala Mayele, king the game.
Lakini naye ana rafudhi yake ile Fisto.
Fisto unaenda ile imejaa watu. Unasikia alafu napiga ile bwana.
Unakuwa una hali gani pale ile ta ta ta?
Na mimi nakuwa namwigizia, namhesabia tu, natia neno tap, anafurahisha. Ile best celebration mimi nilikuwa naita shangilia taifa, walibeba mapanga watu. Nini nini nini? Taifa gani? Kaambia jamani, mbona mmechachamaa? Nini bwana, acha mambo yako bwana.
Inawakera watu ile.
Nikaambia ile shangilia akifunga Mayele ni jambo la kitaifa na shangilia ya kitaifa. Wale jamaa zangu wale wengine wakabeba mapanga. Nakwambia wewe, taifa lipi? Shangilia gani huyu?
Unazungumzia taifa gani?
Tapuuzi hapo. Taifa lipi? Taifa lipi? Nikamwambia basi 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 basi, yaishie hapo. Lakini ni mtu ambaye nafurahi kumtangaza Fiston Kalala Mayele. Ni mtu hodari sana kwenye kazi yake and natamani aendelee kuwepo. Nikisikia hizi tetesi kwamba anaondoka, inapokuwa down jitu kama lile linaondokaje? Yule anatakiwa awepo, aendelee kufanya vitu. Ligi yetu ni bora, namba 5 kwa ubora barani Afrika, sio?
Kabisa.
Tunahitaji quality kubwa, tunahitaji kuona Yanga inashindana na miamba ya Afrika. Sasa huwezi ukashindana na miamba ya Afrika kama unaruhusu wachezaji muhimu wanakwenda. Ingawa I understand kwamba football ni biashara kubwa ambayo wakija watu kuleta mzigo itabidi mfanye biashara, lakini ndio ile mtu anaondoka kishinga upande, atakwenda, lakini unasema ah, bwana angebaki, lakini ndio hivyo, ikitokea biashara watafanya yake, it's okay. Ndio football hivyo, na biashara lazima uuze na kununua, sio? Lakini ningetamani kumuona anaendelea kusalia ili tuendelee kuona wale wabeki wanaoinama namna hiyo, wale kama wale bwana ndugu zetu wale.
Wanaoshikilia sema
Wewe unaweza kukimbia, wewe si beki ndio. Unajua kukaba naweka pale twende.
mpira ule pale. Twende.
Kudadeka. Jamaa kakimbiza kakimbiza kakimbiza. Wapi chuma kikapigwa, jamaa kakaa hivi. Kocha. Wakaambia hamna kutoka humo.
Mkabe huyo.
Kaba tu kaambia nitakufa. Yule Mayele huyo namba 2 kaka ni hatari.
Huyo ni Fisto. Sasa najiuliza kama ni namba 2.
Kwa ubora anaotaja.
Kwa ubora unaotaja wewe. Huyo namba 1 itakuwaje?
Sasa namba 1. Namba 1 ambaye pia nafurahia kutangaza, obviously nafikiri watu watakuwa wameshagundua. Hata ukikaa kimya watakutajia huyo mtu. Wewe unaweza ukagesi ni mtu gani?
Mtihani shekhe.
Mtihani eh? Huyo mtu ana C tatu. Anaitwa triple C ya pili ya tatu.
Ana C ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Anaitwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, the brain master teacher. He! Hivi Chama, magoli kama hayo yanaruhusiwa kweli?
Yanaruhusiwa kweli Chama?
Kwani unafanya hivi? Pitia kanuni. Yule mtu ni maestro bwana. Na sio mimi, nafikiri watu wengi wanaenjoy. Hata wapinzani wa Simba ukiwasikia na wenyewe wanaenjoy.
Ilifikia kipindi wakampa neno dokta.
Yaani wenyewe ukiuliza bwana Chama vipi? Ah, hamna mtu pale. Ya, hapo tatulia, hamna mtu pale. Chama nani bwana Chama? Chama ni wa kawaida tu. Chama hana lolote bwana. Chama nini bwana? Ukizima mic vipi Chama? Ah, taji yule Chama. Ah, yule Chama yule tukimpata yule.
Unajua?
Si umeelewa eh? Kwamba mbele ya watu unaweza kumwambia ah bwana Chama uwezo wake kawaida tu yule. Ili ukitoka ukienda chooni naambia hata yule angetuua yule Chama.
Na ukimuuliza anakuambia sasa nimsifie mbele za watu.
Yani sasa bwana vipi mbona pale hukumsifia? Ah, na namsifia mbele ya watu wewe yule. Kiukweli jamaa anajua boli na ana brain kubwa, anafikiria zaidi ya mtu wa kawaida. Mahala ambapo ninyi mtanyanyuka kumind wewe Chama nini bwana? Anakuja kufanya kitu ambacho watu wote mnanyanyuka kupiga makofi kwamba huyu ni mwamba. Mwamba maana yake ni kuwa extraordinary, kuwa exceptional. Ametoa kila kilicho bora. He has given the best. Kila zuri unalojua Chama ameshafanya katika ligi ya Tanzania. Ameshakuwa na moment kubwa za kutisha mno Champions League. Watu wanajua. Sio? Kashakuwa na moment za kutisha na za kuvutia mno kwenye NBC Premier League. Tobo kashapiga sana, Locomotive Feint kashafanya sana, kashafunga magoli ya kudashi, kashakusanya kijiji kawahesabu, kashawalaza watu chini. He has done everything. Yaani mimi si huwa simdai yani yule jamaa. Kwa hiyo nafurahia sana akiwa natangaza na yupo kwenye ubora wake.
Clatous Chota.
Chama, Mwamba Lusaka, Dana Dana ndani ya uwanja. Tata ni hao ni wachezaji watano ambao huwa nafurahia. Wako wengi sana brother, ni wengi.
Kabla hatujaondoka kwa Chama, nataka Chama pengine mimi najua, maana nafikiria mimi kuna mechi ambayo Chama uliona hapa, yes, Chama ameitendea haki katika matangazo sasa. Yaani umetangazwa kuona yes, hii Chama kafanya. Mimi ninafikiria ni ile mechi dhidi ya Nkana FC Red Devils. Nkana FC Wanalia pole.
Pole.
Bila shaka hiyo ndo mechi ambayo uliona yes, huyu ndo Chama amenipa
Of course nafikiri ndo mechi ya kihistoria ambayo wana Simba wengi pamoja na makubwa ambao wameyafanya kwenye Champions League wanaikumbuka kama miongoni mwa mechi ya historia kubwa, na ilikuwa ni 15 bila kuqualify kwenda hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini ni mechi ambayo Chama alicheza kwa kiwango bora mno dhidi ya ndugu zake wa Nkana Red Devils, na aliscore goli magical goal. Ni hatari shekhe, sina cha kuelezea, wewe unajua na watu wanajua.
kabisa kabisa.
Was fantastic goal, very sensational katika muda ambao people are crying brother, watu wanalia machozi.
Ndio imeisha hii.
It's not a joke. Yani kitu ile mtu hata kiwekwa ile mechi karudiwa saizi kwa NTV, mtu anahisi msisimko.
Bado anasisimka ile. Yeah.
Sidhani kama kuna nyakati kama zile Simba watawahi kupitia tena. Mimi mwenyewe nikifuatilia ilivyokuwa, siamini kama it was normal. Nadhani Mungu aliweka muujiza ndani kwamba he was born to do this.
Exactly.
Ni vitu vikubwa sana vilifanyika siku ile. Sijui, lakini my best moment ever.
Na mambo yalienda kikubwa pia. Upande wako.
Sidhani kama ni ile ndo namba moja kwangu, yani ilikuwa ni hatari sana. Lakini mechi nyingine ambayo ilikuwa ni extraordinary, sikutangaza mimi, ilikuwa Simba dhidi ya Vita, Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ulama Idi Salum Kidedea, Chama anafunga goli baada ya Haruna Niyonzima kuruka mpira, Chama kama anapiga katulia, kaiweka pale, Chama baba, Chama baba, akapiga na Kiarabu kile.
Oh, kuruka boko Haruna Chama. Nakwambia.
Sheikh wangu, matukio kama yale ni nadra sana kutokea kwenye football. Ni kama ile ya Simba ya Barcelona na AS Roma. Peter Drury anatangaza ile pale, Manolas the Greek Rome. Umeelewa? Yani ni matukio ambayo hayatokei mara nyingi.
Nadra kuyaona.
Ni nadra, lakini siku nyingine balaa lingine la Chama Champions League ambao yule mwamba nilimtangaza mpaka nikataka kama kufa kufa, ni Simba Sports Club dhidi ya Football Club Platinum ya Zimbabwe. Ile wanapigwa Platinum 4 mtungi. Mwamba wa Lusaka alifanya balaa sana siku ile. Wametoka kufunga goli, ilipigwa nyingine, aliingia ndani, alikusanya kwanza, wa pili kama anapiga akaifinya, kama anapiga akaifinya, watu wanakusanyika wanakwenda chini, akaingia ndani, kama anapiga mtu kamlamba penati, akaenda kufunga yeye mwenyewe. Ile ilikuwa ni war in Dar.
Wida.
War in Dar Wida. Ilikuwa finally done kwenye magical moment. Yule akaka, mimi ya Chama nitakwambia mengi, wengi wameona.
Hayakauki shekhe.
Wengi wameona miongoni mwa wachezaji bora zaidi mimi kuwahi kuwatangaza katika ligi ya Tanzania na mashindano ya CAF ni pamoja na Mwamba Lusaka, na sio na wengi waliomtangaza, kama ambavyo na enjoy kusema nimetangaza miongoni mwa best striker in Africa, Fiston Kalala Mayele, best striker in Africa. Ndivyo ambavyo nimefurahi pia kutangaza best attacking midfielder Mwamba Lusaka Clatous Chama, Triple C the brain.
Huyo ni mwamba.
Assalamu alaikum.
Na mimi hiyo nakiri kwa sababu pia kipindi kile ametoka kaenda RS Berkane. Nakumbuka kupitia mic hii ulisikitika sana ukasema Chama Chama karejea moto upo pale pale.
Nilisikitika. Nilisikitika. Nililia sana. Niliumia sana kumuona Chama anaondoka. Ndio maana nikakwambia nitaumia nikiona Mayele anaondoka. It hurt. Mayele is my friend. Ni mtu ambaye tunawasiliana, tunazungumza mara nyingi. Na yeye anajua kwamba anampenda na anamkubali. Sio, unaelewa bwana eh?
Kuelewa shekhe.
Kama ninavyomuita king nikimuona ndivyo anavyoniita mwamba. Najua kila mtu ni mwamba kwenye eneo lake. Mwamba kwa mwamba eh? Kila mtu na kijiji chake.
Sahihi.
Ni muungwana sana. Anajua kazi yake, ana hofu ya Mungu na anapenda wengine, anapenda mashabiki. Kwa quality aliyokuwa nao Mayele kuondoka ni kulose kwa kiasi kubwa sana katika mpira wa Tanzania. Sio Yanga. Nielewe, Jadu, nielewe, kuondoka kwa Mayele haimaanishi Yanga amepoteza mtu, Tanzania imepoteza mtu brother, kwa sababu yule ni miongoni mwa alama za ligi ya Tanzania.
Many people are watching NBC Premier League because of Mayele. Na watu wanafuatilia hivyo, ndivyo ilivyo. So mtu kama yule akina Chama, akina Aziz Ki tunahitaji waje na wengine wengi. Tuwe na vyuma kama ulivyosema toka awali. To enjoy football.
Nategemea mazuri msimu ujao. Tumalize kabisa Baraka. Msimu unaokuja, I mean msimu mpya unaoanza. Tutegemee nini makubwa kutoka kwa Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete?
Mambo mazuri, tutegemee mambo mazuri. Azeeka eh? Umri unakwenda na mambo yanabadilika. Siku hizi bwana, nao vijana wana mahitaji mengi. Vingine watakuja kuambia baadaye, bwana mbona ungefanya na hivi na sijakumbuka. Kadri mambo yanavyozidi kuwa mengi, umri unasogea, vitu vinabadilika, nakuja vijana wapya, lakini pamoja na vijana kuja wengi, na mzee nitapambana nao kidogo.
Sisi tunajua mwamba ni yule yule.
Nitaendelea kuwakumbusha kwamba jamani, na mimi msinisahau nimo. Kwa nitafanya maandalizi mazuri kwa kweli, na nitajitahidi kutangaza vizuri, watu wafurahi. Kama wenyewe wakaniambia bwana, sasa mwamba wa Umalila huna jipya, nafikiri inatosha. Nitaambia na washukuru ndugu zangu, na mimi sio mbishi. Yaani ninyi mkikusanyika mkiwa wengi na nikajiridhisha kweli hamnitaki, taambia basi asalamu alaykum, muwe na heri nyingi, tenda zangu kulima bamia. Lakini msimu utakuwa vizuri, wala usiwe na wasiwasi.
I think never happen hiyo kutoka kwa mwamba wa Umalila, fahari ya Itete, mwite Baraka Addison Mpenja akizungumza haya ambayo tulikuwa tunazungumza. Bila shaka umepata kile ambacho uko unatamani kukipata, kwani hivi sasa ni ule muda wa tetesi za usajili, lakini inakwenda kutimia kwa sababu dirisha tayari limekufungulia. Mimi naitwa Jado, nilikuwa na mwamba wa Umalila, niite mtaalamu Jado Aziz Ali Shentembo, nyuma ya kamera yupo Albert Mringo. Nikukumbushe tu, fika pale Mikocheni ama Sinza, utakutana na Bob Park Movie and Series kujipatia movie zako kali na pendwa, ili uweze kuishi kijanja katika dunia yetu hii ambayo inabidi uishi kijanja. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na burudani. Nikutakie usikivu mwema na utizamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.